Lakini ndugu kina mama zangu, mimi naomba tu nianze pale ambapo nimeanza nyuma hadi hapa nilipofikia leo, au hadi nilipofikia katika uongozi wangu. Ndugu kina mama, mimi naomba kwamba niseme kwanza, naanza na upendo. Kina mama tupendane. Hiki ni kitu muhimu cha kupendana. Na mimi naomba nichukue mfano mmoja. Sisi wanawake tunaposimama popote au anaposimama mwanamme kugombea, mwanamme ataungwa mkono na wanaume wenzake, na wale wanaume watatoka kuja kukurubunini nyinyi ili mumuunge mkono mwanamme, wakati huku ile hali pana mwanamke pale pale kajitokeza naye kugombea jimbo, lakini wanaume watakuja kuwashawishi ili tuwaunge mkono wao. Na mara nyingi ndio inapokuwa inatokea kwamba huu mfumo dume, niseme bado kina mama hatujataka kuondoa. Kwa hiyo kitu pekee yake cha kusema kwamba uondoke mfumo huu ni mapenzi, tupendane sisi wanawake. Anaposimama mwanamke kugombea, tumuunge mkono. Sisi wanawake tunajulikana, hata sensa ya taifa imetutaja sisi wanawake ni wengi. Hivi mie niulize tu, kuna sababu gani kwamba kama mwanamke kajitokeza kwenye jimbo, sisi wanawake ni wengi, kuna sababu gani mwanamke yule asishinde? Sasa hili linapelekea sisi wanawake bado hatujawa tayari na hili. Mie niwaombe sana, kupitia hadhara hii tubadilikeni wanawake. Tukibadilika tutafanikiwa. Niseme wanawake tuna uwezo mkubwa wa kuongoza. Kwa mfano mimi nimekwambieni nilikuwa naibu waziri, lakini hata awamu hii tunao mawaziri wanawake na wanafanya vizuri. Kwa hiyo niombe sana wanawake, hili tukubalini, tupendane. Upendo ndiyo jambo la kwanza kabla hatujafanya chochote. Tuunganeni mkono wanawake, tusishawishike na vishawishi ambavyo watakuja wanaume kuturubuni kwa maslahi yao, kwamba wameshampanga mtu, kwa mfano wameshampanga mtu kwamba huyu si tukienda naye akipata tunafanywa 1 2 3. Kwa hiyo anakuja kurubuni nyinyi wanawake, mnawaunga wao mkono, hatima yetu, malengo yetu wanawake yanarudi nyuma. Hili naomba tubadilikeni ili tuone malengo yetu wanawake tunasimama na kauli moja. Wanawake oye! Oye! Kina mama oye! Oye! Lakini pia naomba niseme kwamba kwa upambanaji, hapa nimekuja kusikia mwisho mwisho tu Biriziki kasema kwamba tusikate tamaa, na hili ni jambo moja ambalo litatuongoza katika safari zetu tunazozitarajia kwenda. Mimi nataka niseme hapa mnaponiona mimi nimeanza mbali, nimepambana sana hadi kufikia nilipofikia, na niseme tu kupitia hadhara hii bado nitaungana na nyinyi, sijasita. Nitaendelea kupambana inshallah kwa uwezo wa Allah hadi tuone wanawake wanafika wapi. Tunapambana kwa ajili ya kuwatetea wanawake. Kwa hiyo ikiwa kule baraza la wawakilishi au kama bungeni hamna wanawake, haki za wanawake hazipatikani. Kwa hiyo tusimameni kitu kimoja kwa ajili ya kuwatetea wanawake wenzetu kwenye vyombo vya maamuzi. Tunaona huko nyuma mlikuwa hakuna wanawake hivyo kwenye vyombo vya maamuzi, na mlikuwa mnaona mambo yetu haendi vizuri wanawake, lakini tuangalieni miaka hii inayoendelea jinsi ambavyo wanawake tunapambana na tunaona tunavyowatetea wanawake. Kwa hiyo mimi nasema nilianza kwa kugombea mwakilishi wa jimbo mwaka 2010. Kwa hiyo niseme nilipata vikwazo sana kama mwanamke, lakini nilisimama kidete nikapambana na nikahakikisha katika kura za maoni nilitokea mtu wa mwanzo, na mimi ndiye ambaye nilipeperusha bendera jimbo lile la Micheweni mwaka 2010. Kwa hiyo vikwazo ambavyo pahala popote unapotaka mafanikio hapakosi na vikwazo ndani yake. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba nilikwenda pale, mimi nataka kuchukua fomu, nikaambiwa huu fomu asipewe. Wanaosema hivyo ni nani? Viongozi wetu, tena wanaume, kwa sababu uongozi kipindi kile walikuwa wote ni wanaume. Kwa hiyo niliambiwa kwamba fomu asipewe huyu. Sasa kwa kuwa na mimi nikaambiwa fomu ni ya pahala fulani.
Kwa kuwa na mimi nilishajipanga na nilikwenda pale kwa kujiamini, nikamwambia ikiwa nisipewe fomu mimi nampigia mwenyekiti wa taifa, mmenizuia kuchukua fomu. Kwa hiyo pale pale waliotoa kauli ile, na alikuwa ni kiongozi mkubwa kwa pale eneo letu au wilayani kwetu. Basi nilipomwambia nampigia mwenyekiti wa taifa, kwa sababu mtu mzima hatishi nyau, unaniambia kwamba nisipewe fomu. Fomu ni ya nani? Si ya kila mwana, si ya kila mwanachama yoyote wa chama chochote, upande mwingine wote, anapohitaji kugombea ni haki yake mtu achukue fomu, kila mwanachama. Kwa mimi nikaamua nikamwambia mimi nampigia mwenyekiti wa taifa kwa sababu najua kwamba fomu si ya mtu mmoja hii, hizi ni nafasi za chama, mkiniambia fomu ya pahala fulani, kwa hiyo mimi nitampigia mwenyekiti wa taifa, ataniambia kwamba kweli niache fomu ni ya mtu au fomu ni ya sehemu fulani. Kwa hiyo nilipolisema lile, nikaambiwa mpeni fomu. Kwa hiyo nilichukua fomu nikajaza, hatima yake kura za maoni nikapita, na juu jina langu likarejeshwa, nikapambana, ikawa tena haikuwa riski tulipopiga kura za serikali sasa. Lakini hata hivyo nachowashukuru sana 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 wanawake wa jimbo la Micheweni. Kwa mfano mimi nipo chama X, lakini wanawake wa chama X walinisapoti vizuri sana, wakasema mara hii tunataka tuchague mwanamke mwenzetu. Na wale niliogombania nao au niliogombania naye pale wa jimbo kutoka chama fulani na mimi. Kwa hiyo pale alifika pahala, anafika kwenye vyumba vya kuhesabiwa kura vile, kila chumba akipita anaziona kura, akasema yeni kasema. Kwanza tulianza kwenye kupitishwa kwenye tume majina kurejeshwa pale, nilifanya kama vitisho. Ndio ninachosema nini? Tujiamini. Nilimfanyia vitisho. Umefika ule muda, kuna muda wa masaa ule siku ile ya kupitishwa fomu pingamizi pale, nikawa nimekaa na karatasi yangu nikaambia naandika pingamizi.
Pingamizi.
Kwa hiyo mimi sasa wafuasi wake wakawa wanakuja pale wananiangalia, na mimi nikawa nampigia mtu simu, njoo bwana na hizo nini tulizotayarisha, muda unamaliza. Kwa hiyo yule mwenzangu akawa anaanza kuhangaika na wale wenzake sasa wakaanza kuhangaika. Lakini nilipofika muda ilikuwa ni tisha na mingi, ilikuwa ni ile kutikisa tu, nilikuwa sina pingamizi. Kwa hiyo tukaingia ndani, muda umemaliza, akaambiwa mbona ulikuwa umefadhaika hivyo? Akasema hamwajui wanawake, wanawake ndio wanaoua hawa. Kwa hiyo mimi naomba tujiamini. Kwa hiyo mimi nilianzia pale. Wakati tunapiga kura nilikuwa naingia kabla ya kura, katika kampeni nilikuwa naingia kwa wanawake na wanaume wakaniunga mkono, lakini wanawake waliunga mkono sana. Ilikuwa kwa kipindi kile si rahisi chama X, nilifika kura 1300 na kitu. Kwa hiyo mimi zile pesa zangu za uchukuaji wa fomu zile za udhamini nilizipata, nirejeshewa. Kwa hiyo nawaomba sana kina mama tujiaminini tunapokufanya jambo. Nini kilinipelekea nini hichi? Yote hili nipelekea kujiamini kwangu. Kwa hiyo nikafika kwa pale. Kwa hiyo nimekaa, nilipofika tena 2015 pale nikaamua kuingia viti maalum sasa. Kwa kuwa Mwenyezi Mungu alishaandika na nilikuwa na lengo na dhamira, basi nilichukua, Mwenyezi Mungu akanijalia nikapita. Kwa hiyo hili nawaomba sana kina mama, tujiaminini. Unapotaka kufanya kitu chochote, changamoto zipo, watakuja watu watakuvunja moyo kama tulivyozungumza hapa leo mwenzangu aliopita, kuvunja moyo imo. Unaambiwa uko juu, utaambiwa pengine utazushiwa mengi na majungu pale, utaanza kufinyangiwa kwamba hapa kuna hili, huyu kafanya hichi, wakati hata kunalo. Kwa mfano kama sisi wanawake ndani ya nyumba ni mimi na mume wangu, lakini ikifika kipindi nataka kugombea yanatafutwa. Huyu kagombana na mume, kataka gari, mfano kataka gari hakumpa. Tukimpa je atakuja, mkimpa je itakuja kuwaje? Sasa hili lazima tuliangalie, kuna watu ni wapinga maendeleo. Kina mama oye.
Oye.
Lakini pia naomba niendelee kwamba baada ya kuingia mimi barazani na kupata uteuzi, nilisema mle nitetee wanawake wenzangu sana, lakini Baada ya kwenda mle nikapewa ile nafasi, sasa inakuwa kama ni kuwa tayari umeshakumbwa. Kwa hiyo pale wewe inabidi ni serikali. Lakini hata hivyo sikuacha kutetea wanawake wa kaskazini au wanawake wenzangu kwa jumla, kwa sababu nilikuwa naibu waziri. Hutakiwi mkoa unaotoka tu, unatakiwa utetee kama ni wanawake wa Zanzibar wote linapotokea jambo. Kwa hiyo bado niliendelea kufanya vile na nikapambana mpaka leo nimefikia hapa nilipofika, lakini nimerudi tena kwenye mchakato. Uchaguzi uliopita, bahati nzuri au mbaya, Mwenyezi Mungu kwa hiyo akanisubirisha, kwa sababu nilikwenda hadi kufikia hatua ambayo ni hatua ambayo yenye ujasiri, na ikiwa kama mtu hujiwezi, pengine unaweza ukaanguka hata ukalazwa hospitali, lakini Mwenyezi Mungu aliendelea kunipa subra na hadi leo nipo na bado nipo imara, namshukuru Allah. Kwa hiyo mimi nilikwenda pale, tulipambana, tukaambiwa, nikapigiwa simu, safirini nyote, nyote mnaingia. Nilipofika pale tumemchagua spika, tukesha tukatoka tukaenda baraza la wawakilishi tukajaza mikataba kwa ajili ya siku ya pili kwenda kuapishwa. Saa 11:30 katibu wa baraza ananipigia simu, Mheshimiwa Chumo, tumejaza mikataba kimakosa jana, majina yalikuwa hayajaletwa kutoka tume, kwa jina lako halipo. Kwa hiyo mimi nilichokizungumza, kuna wenzangu walikuwa shapata taarifa. Bahati nzuri tulikuwa hapo madukani, wakanipigia simu wakaniambia naenda ofisini nani nani, nikamwambia hapana, mimi siendi ofisini. Nikafanye nini wakati nilishaambiwa wakati huo, lakini bado sijapigiwa simu. Kuna majina 1 2 3 yamekatwa. Nikamwambia acha yakatwe, mimi siendi ofisini. Nikafanye nini mimi ofisini? Basi nikarudi nyumbani na wale nilikuwa na watu tumetoka kwenye gari mlo tukaenda mpaka nyumbani tena. Mimi nafika pale nakaa kitako tu kidogo, ndo nikapokea simu saa 11:30. Katibu wa baraza ananipigia, ananiambia kwamba jina lako halimo.
Kwa bahati mbaya.
Halimo. Kwa hiyo nilikuwa nao wale, nikaambia sawa, itakuwa si riziki yangu, nashukuru katibu. Kwa hiyo pale mimi niliendelea na ujasiri. Kwa maana kama hiyo ndo nakwambieni tupendane, halafu tuwe na ujasiri. Tuweze kupokea yote yanayotokea na tuone tu kwamba tunapoingia humu usijipe tamaa au ukajipa guarantee kwamba mimi ukiingia tunatakiwa tujiamini, lakini ujue kwamba wanaoshindana wawili mmoja
Kushindwa.
lakini tufanye nini?
Kujitahidi.
Tujiamini ni kitu peke yake. Tutengeneze maeneo yetu ambayo tunataka kwenda nayo. Tukifika muda ule watakuja watu pengine, kwa mfano kama mama alivyosema hapa, tusidanganyane, tukifika wakati wa uchaguzi timu zipo kwa vyama vyote, timu zinakuwepo. Kwa hiyo tutengeneze maana yetu vizuri kwamba hapa mimi nataka kupambana, lakini natengeneza mazingira kwamba watu hawa mimi watanisaidia ili tunapokwenda, kwa sababu mtu hawezi kwenda safari peke yake, na tunajua kwamba mafanikio ya mwanamke na mwanamume nyuma, lakini na mafanikio ya mwanamume na mwanamke nyuma.
Awepo.
Kwa hiyo tunategemeana, lakini utegemezi wetu sisi wanawake tusiwe kwamba tunategemea upande mwingine, upande wa pili wa chaneli nyingine zaidi kuliko sisi wenyewe kwa wenyewe, ambao katokezea mwanamke kagombea udiwani, pana na udiwani mwanamume, tunakwenda kwa vyama sijui vyama vingine, lakini nahisi na vyama vingine ndio hivyo hivyo vinakwenda kwa mtindo wa kura za maoni, lakini nahisi karibuni vyama vyote vinakwenda kwa mtindo huo. Tusiwe kwamba kasimama mwanamke kugombea pana mwanamume, kwa mfano diwani, tukaenda tukajitia, tukaja tukashawishiwa kwa tunajitia kwa wanaume. Hili wanawake wenzangu ni tatizo kwa sisi wanawake. Naendelea kusema bado tubadilike. Lakini pia kuna hekima, tuwe na hekima. Tusiwe sisi wanawake ndio tunaosimama kidete kwenda kuanza, yani kuanza kumharibu yule mwanamke mwenzetu.
Sawa sawa.
Tuache wanaume wafanye hivi ili sisi tuambie haiwezekani. Kama ingekuwa mwanamume usingekuja kutuambia kwamba fulani yule fulani ana 1 2 3. Mbona hutuambia wanaume? Wanaume hawana au hawana makosa? Hawafanyi. Kuna watu wana skendo tele. Sisi ni wanawake. Kuna watu kwa mfano utakutia mtu.